Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Qala ta'ala, amesema Allah aliyetukuka katika suratu Al-Ahzab aya 21, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Sadaqallahu alazim. Ndugu zangu wasikilizaji, katika aya hii Allah anatueleza laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika mna nyinyi kwa mjumbe wa Allah, kwa mtume wa Allah mna kiigizo chema. Liman kana yarju Allah, lakini kwa yule anayemtaraji Allah, wal yawmal akhir, na anataraji kupata malipo mema siku ya mwisho, wa dhakara Allah kathira, na akamtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Ndugu zangu, nimetanguliza aya hii, lengo ni kukuletea historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah anatuelekeza kama tunataka kuiga jambo lolote linalohusiana na maisha yetu, jambo lolote linalohusiana na maisha yetu na kila ambacho tutakihitaji katika maisha yetu haya, basi kiigizo ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi kwa sisi Waislamu tuna fahari kubwa, kwani faladaina fi tarikhina hayatun sharifa, tuna sisi katika historia yetu maisha matukufu, mamlu'atun biljiddi wal amal, maisha yaliyojaa juhudi na amali, wasabri wathabat, na subira na uthabiti, walhubbi warahmati, na maisha yaliyojaa mapenzi na huruma, walhikmati wasiyasati, na hikma na siasa, wa sharafi alhaqiqi, na utukufu wa hakika, wal insaniyati alkamilati, na wanadamu uliokamilika. Na si mengineyo maisha hayo bali hayatu nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ni maisha ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hasbuna biha wakafa. Na maisha haya sisi Waislamu yanatosha kujifaharisha na kuyasoma ili kuweza kuongoka kama alivyokusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ndugu zangu, nitaendelea kuleta vipindi mbalimbali vya historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutaanza kipindi cha kwanza cha maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kufahamu mtume huyu ambaye Allah anatuelekeza kuwa tuna kiigizo chema, ni historia yake ikoje? Kwani hatuwezi kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kama Allah alivyotueleza katika Qur'an, in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'un. Mwenyezi Mungu anamwelekeza mtume, waambie watu wako, ikiwa mnampenda Allah basi nifuateni mimi. Tukiwa tunampenda Allah tumfuate Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hatuwezi kumfuata tusiyemjua, tuna haja ya kusoma historia yake na kuitambua ili tuweze kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam na tuwe na mapenzi ya kweli. Hivyo ndugu yangu Muislamu, tutaanza na ad-daurul awwal, kipindi cha kwanza, min hayati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, ni nani Sayyiduna Muhammad? Bwana wetu Muhammad ni nani kwetu? Huwa Rasulullah ila nasi kafatan, yeye ni mjumbe wa Allah kwa watu wote. Wa akhirul anbiyai, na yeye ni wa mwisho wa manabii. Baada ya yeye hakutakuwa na nabii mwingine atakayetumwa tena. Wa imamu rusul, lakini pia yeye ndio kiongozi wa mitume wote. Jaa bidini islami, Mtume Muhammad amekuja kwa dini ya Kiislamu, alladhi, dini ambayo la yakbalu Allahu yawma alqiyamati dinan ghairahu, siku ya kiyama Allah hatokubali dini nyingine isiyokuwa Uislamu. Kwa hivyo wale ambao hawajabahatika bado kuwa Waislamu wanapaswa kuifuatia historia hii na kujikagua kwa kina, ili siku hiyo mtu asiingie katika majuto. Wa huwa min nasli saadati Quraishi, naye Muhammad anatokana na kizazi cha watukufu wa Kiquraishi, ashrafi qabilatin fi Makkah al-Mukarramati, na hili ni kabila tukufu katika Maka tukufu. Lakini pia watasilu nasabuhu, nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inaungana Ismail ibn Ibrahim, na Ismaili mwana wa Ibrahim alayhi assalam, juu ya amani. Kwa hivyo ukifuatilia historia ya nasaba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja inaungana na Ismail mwana wa Ibrahim. Hili ndio somo letu la kwanza la kuifahamu historia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah, Allah akipenda, tutawaletea somo namba 2 tuendelee kumfahamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukisema tunampenda Mtume, basi tunampenda kwa sababu tumemuona na kumshuhudia katika historia yake tukufu, historia ambayo hakuna mwanadamu ulimwenguni aliyepata bahati ya kuona historia kama hii. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.